Picha linaanzia kwenye hii nyumba hapa. Tunakutana na huyu mama anaitwa Rebecca na huyu ni mfanyakazi wake wa ndani anaitwa Karo. Rebecca leo amefika ndani akiwa amepaniki sana huku akimuulizia mwanae yuko wapi. Mfanyakazi wake akamwambia wamemchukua kuondoka naye. Mama akawaka sana, wameondoka naye kwenda wapi? Mama, mimi sijui, lakini watu ambao walikuwa wamevalia nguo za kipolisi wamemchukua wakaondoka naye huku wakiwa wamefunga pingu. Mama akamfokea sana mfanyakazi wake, umewaruhusu vipi wakamkamata mwanangu? Kisha mama akachukua simu na kumpigia mkuu wa polisi kumwelezea kilichotokea. Kisha mama akaelekea kituoni kumtoa mwanae. Upande wa pili huku huyu bidada anaitwa Chantel, nesi huyu anafanya kazi kwenye hospitali moja hivi. Ghafla anapokea simu ya mama yake akimlalamikia kuwa amempigia sana lakini hajapokea simu yake. Chantel ikabidi aombe msamaha kwa mama yake. Hakuiona simu kwa sababu alikuwa busy na majukumu. Akamweleza mama yake kuwa tangu nimkatae yule daktari amekuwa akinipa kazi nyingi sana, kama ananitafutia kisingizio cha kutaka kunifukuza kazi hivi. Chantel anamwambia mama yake kuwa lazima apambane, kwani hataki kabisa kuipoteza kazi yake, maana wanaohitaji sana na pesa. Kisha kamaliza kwa kumwambia mama yake kuwa atamtumia pesa kwa Anita ili anunue dawa zake. Binti alikuwa anatunza pesa kwa ajili ya kufanikisha upasuaji mama yake ambao ulikuwa na gharimu pesa nyingi sana. Upande wa pili huku mama amerejea nyumbani na mwanae. Huyu anaitwa Uche, ni mkorofi sana huyu. Kwanza akamchana mama yake kuwa hataki amchunge kama mtoto, kwani yeye ni mtu mzima. Lakini mama akasisitiza kuwa mchizi hajakuwa bado, kama angekuwa mkubwa basi asingekuwa anasababisha matatizo kila kukicha. Kutokana na hili mbilinge mbilinge, mama ikabidi amfukuze mfanyakazi wake pale sebleni, kisha kaanza kumsomesha mwanae. Umekutwa tena na madawa, wakati mara ya mwisho uliniahidi hautafanya tena hizo biashara baada ya kukosokoswa kwenda jela. Sasa nini kimetokea? Mchizi akamchana mama yake, kwani umewahi kuniona natumia madawa? Haukukamatwa kwa sababu ya kutumia madawa, bali ya kusafirisha. Mwana akamchana mama yake, huo unaitwa upambanaji, natafuta pesa. Bi mkubwa ikabidi aulizie pesa gani sasa? Kama pesa tunazo na kila kitu, wewe unatafuta zipi sasa? Kila kitu unachokiona ni cha kwako na mimi nahitaji kutafuta za kwangu. Lakini mama akamwambia kama vipi, njoo ofisini tufanye kazi. Mwana kagoma, kisha akajichinga zake. Mama ikabidi amuite Karo ili ampe maelekezo. Naomba macho yako yamtazame sana kijana wangu. Akamwambia sije kumruhusu kutoka kivyovyote vile, na akitoka basi atamtimua kazi. Mama, kama umenichoka basi niambie tu ili nibebe vilago vyangu nisepe, lakini siwezi kumzuia ingali wewe umeshindwa kufanya hivyo. Mama akaendelea kusisitiza hivyo, kisha akajichenga zake. Mchizi leo anapiga mibinjuko tu, sauti zinasikika nyumba nzima. Karo ikabidi ampigie bi mkubwa ili amweleze kinachoendelea. Miguno ikazidi mtu wangu. Karo ikabidi agonge mlango, Uche naye akatoka na kumfukuza Karo mlangoni. Kisha mwana akarudi kuendelea na mibinjuko mtu wangu. Mchizi leo anacheza zake game sebleni. Ghafla bi mkubwa anaingia. Yuko wapi? Ni nani huyo bi mkubwa unayemtafuta? Yule aliyekuwa anapiga kelele hadi watu huko mtaani wanasikia. Mama akamuonya mwanae, mara ngapi nikukataze kuleta wanawake wasioeleweka humu ndani? Naona umesahau umri wangu mama. Hata kama ungekuwa na miaka 50, kama unaishi ndani kwangu mimi bado nitakuwekea masharti tu. Hata hivyo baba amekupa nyumba Abuja, nenda kaishi huko, mimi yangu ni hii ya Lagos. Mwana alimchana sana mama yake. Mama ikabidi amwambie mwana kuwa anahitajika kuoa kwa umri wake na sio kubadili wanawake hovyo kama anavyofanya. Mwana ikabidi amweleze mama yake kuwa muda wa kuoa ukifika ataoa bila hata ya kuambiwa na mtu yoyote. Mama akamwambia mwanaye kuwa anatamani walau kaka yake angekuwepo hai, pengine asingesumbuka naye hivi. Natamani pia kaka yangu angekuwepo hai, maana usingekuwa unanifuatilia hivi. Kisha akajichenga zake. Baada ya lile songo mbingo, mama akawaza kumtafutia mke mwanaye kabla mambo hayajaharibika. Ikabidi amuite mfanyakazi wao Karo ili amuulize kama huko kijijini kwao kuna mwanamke mrembo na mwenye adabu zote anayeweza kuwa mke wa mwanaye. Karo akajimegea pande, mtu wangu, mimi hapa mama, kwani hujaona nilivyo mrembo na mwenye adabu au mimi sina sifa? Mama akambadilikia kinoma Karo, sio wewe mwanangu hawezi kumuoa chizi kama wewe. Kisha kamfukuzilia mbali. Sasa baada ya Karo kufukuzwa pale sebleni, akaja huku jikoni na kuanza kujiuliza maswali mengi sana. Inawezekana vipi madam amtafute mwanamke mwingine aje kuolewa na mwanaye na mimi nipo? Upande wa pili huku Chantel anampigia simu mpenzi wake Silas. Mwamba apokei simu kabisa, lakini baadaye akapokea na kumsikiliza binti. Tangu mchizi apewe taarifa kuwa mama yake na Chantel anaumwa, hajapokea simu ya bibie kabisa. Leo Chantel anamwazima pesa Silas ili aongezee kwenye matibabu ya mama yake, lakini mwana akakata simu. Ikabidi Chantel ampigie tena, akamwahidi kuwa akimwongezea pesa basi atairejesha na riba. Mwana akamwambia mapenzi yao yamevunjika na asidhubutu kumpigia tena. Kisha mchizi akakata simu na akaiblock kabisa namba yake. Bidada akawa hana cha kufanya, ameachwa na mpenzi wake kipindi ambacho anamhitaji zaidi. Upande wa pili huku mchizi yupo chumbani, biza anachezea kompyuta yake tu. Ghafla Karo anaingia na kuanza kujichetua ili kumtega mwana. Mwana akawa hana time naye kabisa, kisha akakashika na kuanza kukapiga.
Mwana akabaki analalamika kinoma. Asubuhi Kalo akiwa sebleni anamsikia Uche analalamika kuhusu kudhulumiwa pesa zake na akatoa kiapo kuwa yule anayeongea naye anaenda kumuua. Wakati Uche anatoka, Karo ikabidi amwambie hutakiwi kutoka maana utaniharibia kibarua changu. Mwana akamwambia wewe ni nani? Akampa makofi kidogo kisha mwana akajichenga. Usiku Karo akiwa amelala, mama anakuja kumshtua na kuanza kumlaumu. Siamini umepata usingizi wakati Uche hajarudi. Mama akaambiwa mwanaye alitoka nyumbani akiwa anaenda kuua mtu. Mama akajua hapo kuna mawili, huyo mtu kuuawa au mwanaye kufa. Ghafla Uche akaingia akiwa na jeraha kwenye mkono wake. Mchizi akamsukuma mama yake na kwenda chumbani moja kwa moja. Mama ikabidi ampigie simu daktari na kumweleza kuwa anahitaji msaada na mwanaye anaumwa sana. Upande wa pili huku simu ya Chantel naita, ilikuwa ni daktari wake. Akampa maelekezo kuwa kuna mgonjwa anapaswa aende kumtibia nyumbani usiku ule ule. Chantel akajaribu sana kujitetea kuwa hayupo zamu, yupo mapumziko, lakini ikashindikana. Kwa hasira ya kukatishwa usingizi, Chantel akaamka na kwenda kutoa huduma. Chantel anawasili hapa, bi mkubwa akaanza kumlaumu kwa nini kachelewa. Akajitetea lakini bi mkubwa hakujali hilo. Mchizi yuko hapa, mama anakuja na nesi ili amtibie kidonda chake alichokipata baada ya kupigwa na risasi. Mwana ni kauzu kinoma huyo, biza anavuta sigara zake tu, kitendo kinachomkarahisha sana nesi. Ikabidi nesi aulize, lakini mwana yuko kimya tu. Baada ya maswali kuzidi, mwana akamuuliza nesi, umekuja kupiga Kiingereza au kunitibia? Kama ni kutibu basi fanya kazi yako, acha umbea. Nesi akapatwa na hasira kinoma, akawa anafanya kazi kimya kimya. Wakati anaandaa sindano, mwana ikabidi aulize hiyo ni kwa ajili ya nini? Nesi akawa kimya tu. Mwana akawa mkali kinoma, ndipo nesi akajibu, uliniambia nisiongee chochote, hivyo natimiza masharti yako. Mwisho nesi akamwambia ni kwa ajili ya tetanus. Nesi akamaliza kazi yake kisha akajichenga. Sebleni anakutana na mama, kisha anamwomba wanakuja mara kwa mara kumuona mwanaye. Nesi akagoma kinoma, lakini mama akamweleza kuwa atamwongeza pesa ya ziada. Ndipo bidada akakubali, kwani alikuwa na uhitaji wa pesa kwa ajili ya matibabu ya mama yake. Bidada amefika kwake akiwa na furaha sana, ikabidi ampigie simu mama yake, akamwambia hivi karibuni kuna pesa wataipata, hivi itasaidia sana kwa matibabu yake. Akafurahi kinoma. Asubuhi imefika, dada wa kazi anafungua mlango, anaingia nesi Chantel, akasalimia, lakini akawa kakunjiwa na mfanyakazi. Kejeli za hapa na pale zikafanyika. Mwisho mfanyakazi akajichenga na kumwacha nesi, huku anajiuliza tu, kwa hiyo kwenye hii nyumba watu wote ni wakorofi? Kisha kaanza kuitukana picha ya mchizi iliyokuwa pale ukutani. Ghafla mwana akatokea. Nesi akabidi ashangae kwanza, kumbe mwana alikuwepo humo ndani. Sasa ilikuwaje akaambiwa na mfanyakazi kuwa ametoka? Mchizi ikabidi amuulize kuwa kwa hiyo umeamua kunitukana? Sio hivyo, naomba uketi nikutibie. Mwana kaketi. Kabla nesi hajakaa, mchizi akamwagiza glasi ya maji. Nesi akagoma kuwa sio kazi yangu hiyo, lakini mwana akagongelea kuwa pesa ulizolipwa ni nyingi, hivyo lazima nihudumie ninavyotaka. Kisha binti kwa hasira akaenda kumletea mchizi maji. Amefika jikoni anakutana na mfanyakazi, akamfokea kinoma, hivyo ndivyo umefunzwa, unaingia tu jikoni au hili jiko ni la mama yako? Nesi akaendelea kudai alichofuata. Mfanyakazi akakaza kinoma, mwisho akamwelekeza wapi glasi zilipo. Bidada akachukua kimbembe kikaja kwenye kupita sasa. Mwisho glasi ikadondoka chini ikapasuka. Mwana zile kelele zikamleta hadi jikoni. Mfanyakazi akaanza kujitetea na kumkandia nesi. Mwana akamwagiza nesi aende sebleni kufanya kazi yake. Wakamwacha Karo anahangaika kusafisha tu. Nesi akawa amemaliza zake kufanya kazi, anajiandaa kuondoka na mama anaingia. Kisha akampa maelekezo kuwa yeye anaondoka kwa siku kadhaa hivi, hivyo anamuomba nesi ahamie pale nyumbani ili awe anamwangalia mwanaye. Nesi akasita kidogo, lakini mama akaahidi kumpa pesa zaidi akifanya hivyo. Kisha dili likatiki. Usiku umefika, mwana yuko zake sebleni anavuta fegi tu, pembeni yake yuko na manzi. Mara ghafla anaingia nesi akiwa na mabegi yake. Mwana ikabidi ashangae imekuwaje nesi amehamia hapa. Nesi akamwelekeza kuwa mama yake ndiye aliyemuomba, lakini kama hatapenda uwepo wake basi amfukuze. Nesi ikabidi amchane mchizi, upo kwenye dawa sasa, kwa nini unatumia pombe? Yule manzi ikabidi aulize huyu ni nani? Huyu ni nesi. Oh, basi vipi, jali mambo yako. Nesi akabeba vitu vyake akaenda kutafuta chumba chake cha kulala. Usiku binti usingizi haupati kabisa, muda wote anasikia sauti za miguno tu, watu wanabinjuka kwa raha zao mtu wangu. Miguno ilipozidi ikabidi ahame chumbani akalale sebleni hadi asubuhi. Asubuhi kumekucha, mwana yuko hapa nje na mawazo yake kinoma, huku akipiga zake fegi mdogo mdogo. Ghafla anaingia nesi. Haipasi kujihusisha na kazi ambazo zinaushughulisha mkono wako. Kazi gani hizo? Nesi akamwambia mfano Ni kile alichokuwa nakifanya jana usiku. Mwana ikabidi ahoji, mkono unahusika vipi hapo? Nafanya mapenzi na mkono au mwili ndio unafanya mapenzi? Mwana akahisi nesi anapata wivu na kuwa anatamani angekuwa yeye. Nesi akampa maelekezo kuwa labda ndotoni, kisha akamweleza madhara ya uvutaji wa sigara na mwisho akamwambia kuwa anamsubiri amfanyie matibabu. Wakati mwana anafanyiwa matibabu, akawa anamshikashika nesi mapaja, lakini nesi hakupendezwa na hilo, akafanya kazi yake na kujichenga. Jioni wakati wanakula, anakuja mfanyakazi na jagi lake la juice, anammiminia mwana glasi ikajaa, na mwana akaanza kumsifia sana nesi, huku mfanyakazi akaanza kuona wivu tu. Akachukua glasi ya nesi na kumimina juisi nusu kwa wivu mkubwa. Kisha mwana ikabidi amwambie mfanyakazi mjazie huyo hiyo glasi. Kishingo upande demu akamjazia. Usiku nesi akiwa anajisomea somea, mwana akapita naongea na simu kuwa aliyekuwa anamtafuta amempata, hivyo anaenda kumchukua. Nesi kwa sababu alipewa jukumu la kumlinda mwana na bi mkubwa, ikabidi amwekee uzio, hauwezi kwenda sehemu yoyote na hutanifanya kitu. Mwana akakabeba na kukaweka kwenye kochi, kisha akasepa zake. Baada ya muda kidogo, mchizi akarejea akiwa na mwana mwingine aliyembeba mtu wake, wakaelekea moja kwa moja hadi chumba cha siri. Mwana akawa ameshtuka, akafikishwa kwenye ngumi moja ya uso. Wakati mateso yanaendelea, nesi akawa anasikia tu, akatamani kwenda kugonga, lakini mfanyakazi akamkataza asifanye hivyo. Akamwambia kwenye hii nyumba jali mambo yako tu, ya wengine achana nayo kabisa. Nesi akaondoka, lakini dakika chache baada ya mfanyakazi kuondoka, akarudi tena na kuanza kugonga. Nesi ikabidi amtishie mwana, asipofungua atawaita maaskari, lakini mwana akakaza tu na mateso yakaendelea kwa mchizi. Nesi wakati anarejea anakutana na mchizi aliyekuwa anashushiwa kichapo, lakini hakusema neno lolote. Jamaa akajichenga. Wakati Uche anajiandaa kunywa dawa, ghafla mlango unagongwa na anayeingia ni nesi. Akamuuliza kuhusu dawa alizoshika. Mwana akamfukuza binti, lakini nesi akaendelea kutoa ushauri juu ya zile dawa. Mwana akamwambia nesi kuwa haogopi kufa, kwani haoni thamani ya kuishi. Binti akamweleza, hebu fikiria watu wanaokupenda, unadhani wanataka wewe ufe? Binti akapambana sana kumshawishi mwana hadi akaelewa somo, kisha binti akajichenga zake. Karo yupo sebleni asubuhi tu, ana mawazo kinoma. Ghafla anaingia nesi akaanza kumuuliza nini kimempata, maana hadi sasa hajaandaa chochote mezani. Karo akamjibu leo ni siku ya maombolezo, kwa hiyo hakuna kitu kinapikwa. Nesi akawa haelewi kitu, akaambiwa leo ni Black Friday, hawapiki kwa sababu wanaomboleza kifo cha mzee wake na pacha wake Uche. Hapo ndipo aliposhtuka nesi, kumbe mwana ana pacha. Ikabidi apandishe chumbani kumuulizia mchizi. Mchizi yuko zake chumbani anaitazama picha ya pacha yake. Nesi anagonga na kuingia ndani, akamkuta mchizi kwenye dimbwi zito la mawazo. Akampa pole kuhusu kaka yake na mzee wake, kwani hakuwa na taarifa hizo. Nesi akamwambia mchizi kuwa alimpoteza baba yake akiwa mdogo sana. Binti akasimulia sana alivyokuwa akiishi na mshua wake. Binti anasema baba yake alikuwa dereva wa malori na alikuwa kila akirudi anamletea zawadi, lakini siku moja alienda safari ambayo hakuweza kurudi tena. Nesi Chantel akamwambia mwana kuwa anaichukia sana pombe, kwani ndiyo iliyomuua baba yake. Siku moja mama alimpigia baba na kumwambia kuwa amepata mtoto wa kike. Mzee kwa furaha alilewa sana, na baada ya hapo akapata ajali akapoteza maisha. Mchizi akaguswa sana na hadithi ya binti, hata baba na kaka yangu nao walifariki kwa ajali ya gari. Mchizi akasema kuwa kaka yake alikuwa anapendwa sana na baba yake, alikuwa anaongozana naye kila mahali. Mchizi aliongea maneno ya uchungu sana, ikabidi bibia muombe wanywe pamoja, wakawa wanakunywa kwa kushindana. Siku hiyo walilewa kinoma mtu wangu. Baada ya kulewa sana, binti akaanza kujieleza sana, mwisho akatamka kumpenda mchizi, lakini akajishtukia, ila mwana akaunga tela. Usiku ule mibinjuko ilitembea kwa mara ya kwanza mtu wangu. Nesi anashtuka asubuhi na kujikuta yuko kifuani kwa mchizi, akakurupuka chap huku anajilaumu kwa kile kilichotokea na kwenda chumbani kwake. Chantel akiwa chumbani kwake, ghafla anapokea simu na kupewa taarifa kuwa mama yake amefariki. Alilia kwa uchungu sana, kisha kandaa safari muda huo huo kuelekea nyumbani. Mchizi anashtuka, Nesi ashatembea kitambo, akajiandaa kisha akatoka kwenda kumuulizia yuko wapi, lakini mfanyakazi akamwambia kuwa Chantel amebeba mabegi yake huku analia na kuondoka. Jamaa akashtuka, kahisi labda kila alichokifanya usiku ndicho chanzo cha bibie kusepa. Ikabidi mchizi aulizie kwa mfanyakazi kama na namba yake au anajua anapokaa, lakini bahati mbaya mfanyakazi akawa hajui lolote. Mchizi ikabidi amvutie waya mama yake ili amwombe namba za nesi. Mama naye akawa hana. Mchizi akamsisitiza sana mama yake apambane ili ajue wapi Chantel anapokaa au apate namba zake. Mama akapambana kisha akamtumia mchizi namba za Chantel, lakini bahati mbaya nesi akawa hapatikani na wala SMS za mchizi hazijibiwi kabisa. Mchizi akawa kwenye dimbwi zito la mawazo, akawa kila mara anaangalia picha ya Nesi Chantel tu. Mawazo yakamzidi, ikabidi atoe sigara yake ili avute kidogo, lakini ile sauti ya Chantel ikamkataza. Akajaribu kunywa zile dawa zake za kila siku, vile vile sauti ya Chantel ikamjia akaahirisha. Kifupi, mchizi alikuwa amezama mazima kwa binti. Maneno mazuri ya binti yakaendelea kugonga kwenye kichwa chake, kisha akamwandikia ujumbe binti: habari Chantel, mimi Uche, samahani sana kwa kile kilichotokea jana usiku. Nimejaribu kukucheki lakini sikupati. Ukiiona teksti yangu naomba nitafute. Leo mama amerejea nyumbani, ikabidi amuulize mfanyakazi wao Karo nini kimetokea, naye akawa hajui tu na kumweleza kuwa jamaa amegoma kabisa hata kula, muda wote amejifungia ndani tu. Ikabidi akakutane na mwanaye kwanza. Mama anamkuta mchizi yupo kitandani, ikabidi amuulize nini kimetokea. Jamaa akamchana mama kuwa hajafanikiwa kumpata Chantel. Mama kashtuka kwanza, kwani nini kilitokea hadi akaondoka? Mchizi ikabidi amchane bi mkubwa juu ya kile kilichotokea. Mama akashtuka kinoma. Kisha mchizi akamwomba msaidie kumpata huyo nesi, lakini mama akatoa wazo kuwa awasiliane na daktari ili awape nesi mwingine wa kumtibia mchizi, lakini mwana akagoma kinoma, akadai anamtaka nesi yule yule. Mama ikabidi amuulize mwanaye, umewahi kulala na wanawake wengi sana lakini hakuna hata mmoja aliyekuumiza kichwa, kwa nini huyu? Mwana akaona mama amemzidishia maswali, ikabidi amuulize kama anaweza kumsaidia mpate binti au hawezi, kama vipi aende mwenyewe kumtafuta. Mama akabaki na kitu kichwani, kisha kasepa zake. Leo nesi Chantel amerejea kutoka kwenye msiba mama yake. Mawazo ni mengi kinoma kichwani mwake, kisha akajilaza kitandani. Ghafla anasikia mlango unagongwa, akauliza ni nani? Sauti ikasikika ya Uche. Kisha nesi Chantel akaenda kumfungulia mchizi. Mchizi akamweleza binti kuwa alijaribu kumpigia mara kwa mara lakini hakumpata, na akamwomba msamaha juu ya kile kilichotokea usiku ule, lakini binti akamwambia kuwa aachane na hizo habari, kisha akamkumbatia mchizi. Sasa akiwa kifuani, ikabidi amweleze Uche kuwa amempoteza mama yake, na sababu ya kukubali kufanya kazi kwao ilikuwa apate pesa kwa ajili ya matibabu ya mama yake, lakini imeshindikana. Ile pesa haikuwa na msaada tena. Uche akamwambia bibie kuwa kwa nini asingeeleza, pengine angeweza kumsaidia. Binti akasema hakutaka kumtwika mzigo mzito mchizi, kwani hata penzi lao halikuwa la muda mrefu. Mapenzi ya mchizi kwa binti yakachanua upya, akawa anakuja mara kwa mara kumletea zawadi, ikiwa ni sehemu ya kunogesha tu upendo wao. Mchizi akawa anaenda geto kwa manzi, anambembeleza hadi anasinzia, kisha anajichenga zake. Hayo ndio mapenzi sasa. Leo mchizi usiku wa manane anachati na binti. Mama anakuja kwa nyuma bila mchizi kujua, anachungulia kinachoendelea kwenye simu. Jamaa anaonekana kuwa na furaha sana siku hizi. Kifupi, mapenzi yamemteka sana mchizi. Leo mchizi anaamua kuingia jikoni mwenyewe kupika kwa sababu tu manzi yake anakuja kumsalimia. Karo akashtuka kwanza, imekuwaje leo Uche anataka kupika? Ikabidi mchizi amfukuze jikoni mfanyakazi. Baada ya muda kidogo, Nesi Chantel anaingia. Mchizi anamkumbatia kwa kumbato zito. Kumbuka mfanyakazi anaitaka sana hiyo nafasi, alikuwa pembeni akila kwa macho tu, na moja kwa moja akampeleka mezani. Kisha mchizi anamwagiza Karo alete msosi aliyemwandalia mpenzi wake. Mchizi alipika chakula kitamu kinoma. Karo kwa pembeni akawa anatamani hata awekee sumu afe kwa wivu aliyokuwa nao tu. Leo mchizi yuko mezani na bi mkubwa, lakini yuko busy na simu muda wote. Mama ikabidi ampokonye simu mwana. Alipotazama akakuta mchizi na chati na Nesi Chantel, akatabasamu kiasi, kisha akamwambia amalize kula kwanza ndio aendelee na simu yake. Kama kawa mchizi amekuwa anakuja mara kwa mara kumtembelea bibie. Leo bibie ikabidi amchane mchizi ukweli kuwa yeye ndiye amempa sababu ya kutabasamu tena. Mwana akamweleza kuwa yeye alikuwa akimjali bibie kama mshikaji wake tu na sio vinginevyo. Mchizi amerejea geto akiwa na mawazo kinoma, huko bibie pia akiwa na mawazo mengi sana. Asubuhi binti anakutana na kifurushi ambacho kina ujumbe kuwa samahani kwa kile kilichotokea, nilikueleza vitu ambavyo sikumaanisha. Kifurushi kilikuwa na zawadi ya cheni pia. Sasa ikabidi bibie ampigie simu mchizi, lakini mchizi akawa hapokei kabisa. Alipiga mno lakini ikawa manyoya tu. Mchizi leo anapiga story na bi mkubwa kuhusu kile mchizi anakitazama kwenye TV. Mara ghafla simu ya mchizi inaita, lakini hakupokea. Mama ikabidi amuulize mchizi kwa nini hakupokea simu yake. Kabla mwana hajajibu, mlango kagongwa. Akashtuka kinoma na kwenda kutazama nani anagonga, akakuta ni Nesi Chantel. Mchizi ikabidi amfuate bi mkubwa na kumweleza kuwa Chantel akiingia basi amwambie yeye ametoka, kisha akakimbia kujificha chumbani. Bi mkubwa akapokea maelezo ya mchizi, kisha akaenda kufungua mlango. Alikuwa ni Chantel. Bi mkubwa akamweleza kama alivyoagizwa na mchizi. Ikabidi Chantel aulize, ina maana ameondoka alafu simu yake ameiacha? Unajua yule ni mtu wa kusahau sana, pengine ameisahau. Ina maana kaondoka, sauti ameiacha pia. Bi mkubwa akaishiwa pozi kabisa. Kichwani kwa Chantel kukawa kunapiga kengele kuwa bi mkubwa anamdanganya, na bi mkubwa akajua sana kuwa Chantel amefahamu kuwa Amemdanganya. Chantel akaaga na kuondoka. Baada ya hapo bi mkubwa akaenda moja kwa moja chumbani kwa mchizi na kumuulizia kwa nini kaamua kufanya hivyo. Mchizi akamwambia bi mkubwa kuwa anampenda sana Chantel, lakini anachokifanya ni kumkinga na watu wabaya ambao wanamtafuta mchizi ili asije akatumika kama sehemu ya kumkamatia mwana. Kisha mama akajichenga. Chantel akiwa ndani anasikia mlango unagongwa, ila anafungua anakutana na Uche. Mchizi amekuja kuomba msamaha kwa demu wake, amekuja na kizawadi kidogo, lakini Manzi amegoma kabisa kukipokea. Unaniletea zawadi za nini wakati kila nikikupigia simu yako haupokei? Kifupi bidada alitoa mengi sana ya moyoni kumuhusu mchizi. Hivi unanipenda kweli au haunipendi? Mchizi akasema kwa kujiamini kuwa sikupendi. Bidada ikabidi amfukuze kwa hasira mchizi. Nguvu zikawa zimemuishia, akalala zake kitandani tu. Mara ghafla mlango kagongwa tena. Manzi akafoka kinoma, kisha kaenda kufungua. Akakutana na hii njemba hapa ikiwa imeshikilia bastora. Akamchukua binti na kumpeleka kwenye chumba moja kwa moja cha siri. Mchizi akiwa zake chumbani anapokea picha ikimwonyesha Chantel ametekwa. Mchizi akamwambia Uche kuwa anamdai ili amwachie, basi anapaswa jamaa alipe kwanza pesa yake, na kama hatafanya hivyo basi mchizi atamuua huyu manzi. Baada ya kuiona hiyo picha, mchizi kabidi ampigie simu Ade, muhuni aliyemteka Nesi Chantel, lakini Ade akamweleza mchizi kuwa kama anahitaji manzi aachiwe, basi anahitajika atume pesa anazomdai, tena ikibidi atume mara mbili zaidi, la sivyo atamuua yule manzi. Mchizi akakata simu na kumwambia Nesi Chantel kuwa anapaswa mshukuru sana kwa sababu amejua sasa kuwa mwana hampendi kabisa, ndio maana hawezi kutuma zile pesa. Muda ukawa umepita, mchizi akawa bado hajatuma. Ade akawa kachanganyikiwa kinoma, lakini ghafla message ikaingia kwenye simu ya Ade. Alipotazama mchizi alikuwa katuma pesa yote. Uche akatumiwa location kisha kaja kumchukua Chantel, akambeba na kuondoka naye. Leo mchizi amemleta Nesi Chantel kwenye nyumba yao na amepaandaa kwa ajili ya shughuli maalum hivi. Alieleza mambo mengi kinoma kwa bibie, lakini kubwa zaidi alihitaji kumuoa. Mama alikuwa sehemu ya tukio hilo pamoja na mfanyakazi wao Chawivu Karo. Wakati hayo yote yanaendelea, Chawivu akaendelea kuonyesha wivu wake tu tena mbele ya bi mkubwa, lakini mchizi akawa anamfanyia makusudi. Mwisho kabisa jambo likawa limekamilika salama. Picha linaitwa Love Me or Not. Mimi naitwa Rio.